Robo finali bila ya kumaliza mzunguko wake wa sita. Hii ni heshima kubwa kwa taifa letu, heshima kubwa kwa klabu ya Young Africans, lakini heshima pia kwa rais wetu ambaye miaka michache ijayo tutakwenda kuhost AFCON hapa. Hatuwezi kuhost AFCON kama timu zetu hazifanyi vizuri. Kwa hiyo hii ni thamani mojawapo ya kuiongezea taifa letu, lakini pia ni maandalizi ya kuonyesha Tanzania ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, kushukuru wizara, na leo kakaangu FA yuko hapa, tukiwa pale juu alikuwa anaweka dua zake. Kuna watu wanajua FA hana timu, lakini leo nimegundua ni mwanachama wa Young Africans. Ameiombea timu yetu baraka. Na mwisho zilipofika tatu, nikamwambia mheshimiwa kuna goli moja la nne likipatikana tunapata automatic qualification. Akaniambia kwa baraka za Mungu tutapata. Nakushukuru mheshimiwa, dua zako zimetimia na tukapata kweli goli la nne. Na leo tumequalify. Kwa hiyo niwashukuru, lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunafurahia pia Pacome Day na kuona wewe pia ni mzee wa vitendo. Tufikishie pia shukrani, tumepokea mzigo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kupitia kwa wizara na vijana watafurahia sana. Nawashukuru na kila la heri.
Umeweka rekodi ya kuwa kiongozi wa kwanza kijana wa timu hizi kubwa Simba na Yanga kuaminiwa katika nafasi ya juu ya uongozi. Ukuwa rais wa kwanza kupata nafasi ya juu kabisa kijana. Lakini pia umeweka rekodi ya kuipeleka Yanga kwenye fainali ya CAF Confederation Cup kwa mara ya kwanza katika historia yake. Leo unaweka rekodi ya kuipeleka Yanga hatua ya robo fainali kwa kama kijana. Unajisikiaje?
Mimi kwanza sina chochote nilichokifanya. Yaani hizi ni kazi zimefanywa na baraka ya Mwenyezi Mungu na wanachama na wachezaji wetu. Sina chochote nilichochangia hapa. Mimi nipo tu kama picha. Kwa hiyo nawashukuru sana. Asante sana. Katibu Mkuu katisha.
Na chochote atakachosema Ally Kamwe tumo, ila situvalishe nepi.